Nairobi.
Wazazi wa aliyekuwa waziri wa fedha katika kaunti ya Garisa ambaye alinusurika kifo baada ya kupigwa risasi na bado yuko katika hali mahututi wamezipatia afisi za idara ya upelelezi wa jinai na ile ya mashtaka ya umma makataa ya mwezi mmoja kuwakamata na kuwashtaki waliomjeruhi mtoto wao, la sivyo watavamia afisi ya Noordin Haji na kusalia hapo kwenye mgomo wa njaa, yani hunger strike. Familia hiyo inasema inazidi kutamaushwa na jinsi idara hizo zinavyoshughulikia swala hilo, huku machungu ya kuendelea kumwona mtoto wao akipigania kuyaokoa maisha yake yakiwazidi. Duncan Khaemba anaarifu zaidi.
Hii leo Daktari Eden Mukhtar aliwaalika wanahabari katika makazi ya mwanawe. Miezi 6 sasa tangu alipopigwa risasi tarehe 19 mwezi Agosti mwaka 2018, mwanawe Idris Mukhtar bado yu hali mahututi. Siku 52 katika hospitali ya Nairobi, kisha miezi 3 nchini India na sasa tena karejeshwa nchini. Idris bado hali yake ni ile ile.
Unfortunately, the bullet was not removed because they say the risk is devastating if they try to remove it where it's lodged. It is in the brainstem.
Tarehe 11 mwezi Januari mwaka huu, madaktari nchini India baada ya kujaribu kadri ya uwezo wao waliishauri familia imrejeshe nyumbani. Sasa wamelazimika kugeuza chumba kimoja katika makazi yake kuwa sehemu ya wagonjwa mahututi, yani ICU.
He has to use a suction machine. He cannot urinate normally. He has to have that tube. He has also a back tube to feed all that. So we try to get that facility here in the room. We bought this mountable bed, hospital bed, all that. We have also hired two nurses, one day, one night.
Kulingana na babake, yaonekana kana kwamba wanachezewa shere kuhusiana na uchunguzi kubaini ni nani haswa aliyehusika, licha ya kupewa hakikisho na afisi ya makao makuu ya upelelezi wa jinai, kama alivyothibitisha mkurugenzi wa DCI George Kinoti wiki jana.
I've been with them in my office several times. They are well seized of the advanced stage of the investigations where we are up to now. And anybody perhaps alluding to anything that is nothing which are already how many people? We have quite several people in court, isn't it? Those who actually participated, other than the pursuit of principal offenders.
Let them give justice to a chance. Let them give justice to Idris. If they fail to do that, I'm sure the blood of Idris will soil their hands.
Sasa familia hiyo imetoa makataa ya mwezi mmoja kunaswa kwa mshukiwa au washukiwa wakuu, la sivyo.
I and the mother decided to go camp in front of the DPP office, join ourselves there and go for hunger strike and invite the international press and the local press. That will be the next course of action. We'll go there. The DPP's entrance, join ourselves there, and we shall not eat till we die there.
Idris Mukhtar ambaye kesho anagonga miaka 34 ndiye aliyekuwa mchuma riziki wa pekee kwa familia yake ya watoto watatu na mke mmoja, lakini kwa miezi 6 amesalia katika hali hii, hali mahututi. Duncan Khaemba.